Lengo la semina hii ni kuleta uelewa pamoja kwenye masuala ya haki za wanawake na wasichana, lakini haswa wale kwenye makundi maalum ambapo wengi wanapata kunakuwa na changamoto mbalimbali kuhusiana na masuala ya haki. Kwa hiyo tunamwangalia huyu mwanamke katika masuala yote ya haki, kwa maana haki ya vita dhidi ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala mbalimbali ya kijamii kama vile ndoa na talaka, lakini pia masuala ya mirathi na masuala mengine yote yanayohusu sheria, lakini na haki za binadamu na haki za mwanamke kwa ujumla. Lakini pia tumeongea na mila za watu mbalimbali. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaheshimika. Isipokuwa tafsiri ya wananchi, tafsiri ya wadau, tafsiri ya jamii ndio inaleta changamoto kwenye upatikanaji wa haki za wanawake na wasichana. Zipo mila ambazo mpaka leo bado zina ukakasi kwenye masuala ya haki kwa wanawake, lakini tunaamini kwa sababu sheria zile zote, kumbuka kwamba sheria ya katiba Tanzania ilisema mila yote ambayo itakinzana na sheria ya nchi, basi sheria mila hizo ni mila potofu, lakini pia ni mila ambazo hazikubaliki Tanzania. Kwa hiyo bado tunaendelea hivyo kwa kupigana na hizi mila zote potofu, lakini bado tafsiri nzima ya kuelewa mwanamke ana thamani gani kwa mujibu wa sheria za dini uwekwe bayana, na sio ionekane kwamba dini fulani inakandamiza mwanamke, kitu ambacho kwenye dini hiyo hakipo.
Sawa, labda semina hii hapa sasa italeta tija gani kwa jamii?
Tija kwanza tu inatokana na aina ya washiriki wenyewe, kwa sababu tumechukua washiriki imebeba sehemu tofauti tofauti. Kuna watu wametoka katika tunasema ni LGA, hawa ni maafisa kutoka halmashauri, kwa maana kwamba kuna afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii. Hawa ni watu ambao wanashughulika na haki za mwanamke, haki za mtoto moja kwa moja, matatizo yote ya masuala ya haki na za binadamu. Lakini pia imegusa wadau wengine washiriki ni tunasema wanawake wenye ushawishi kwenye jamii, lakini pia imegusa viongozi wa dini, lakini pia imegusa viongozi wa kimila. Lengo hili kwamba hawa viongozi hawa watu wote tuliowataja hapa ni watu muhimu na ni wadau wanaoaminika katika jamii. Kwa hiyo wao kwa kupata sheria hizi, kwa kupata miongozo hii, itakuwa ni rahisi kurudi kwenye jamii na kuwapa taarifa sahihi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mmoja akiondoka hapa ataenda kuliaminisha, lakini na kulielimisha kundi kubwa ambalo liko nyuma yake.
Changamoto kubwa iliyotoka hapa ni watoto, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke iko, kusema la kweli, bado iko duni. Ndio maana tunahitaji elimu, watu wapate hiyo elimu ya kuonyesha kwamba mwanamke ana haki, sio tu kwa dini, lakini hata kwa sheria. Sheria zetu zinampa mwanamke haki, sheria za mirathi, sheria za ndoa, sheria za mirathi, ndoa na umilikaji mali, wote zinampa mwanamke haki. Lakini unakuta haki mwanamke hapa anadidimizwa, mwanamke anakandamizwa, mwanamke anakuwa na zile hisia za kusema kwamba ni mnyonge.